Anahukumu na hakuna mwenye kupinga hukumu yake, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Rudi katika Suratu Ra'di aya namba 41, msaafu unao nyumbani. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Lakini ili tuieleze, tuikumbushe vizuri aya hii, niwakumbushe neno la mmoja katika wanachuoni. Aliwahi kuulizwa kutokana na hali hii tuliokuwa nayo hivi sasa, nayo ni hali ya kuwa wale wanaolingania haki ni wachache ukizingatia na wale wanaopinga haki kuwa ni wengi. Leo ukiyakuta makundi yamekaa, wanaotaka haki iwe, haki ichukue nafasi, kwa idadi yao watakuwa ni wachache sana, ukizingatia na wale ambao wanapenda haki isikuwe na nafasi, yani maisha ya ubatilifu batilifu. Au mfano mzuri tu, leo wasomi wa dini wanaofanya kazi ya kulingania watu katika dini ya Subhanahu wa Ta'ala, idadi yao ni wachache sana ukizingatia wasomi ambao sio wa dini. Na ukitaka kulijua hilo, hebu kesho au kesho kutwa au Jumatatu itakuwa vizuri zaidi. Kama wewe ni mwenye kuwahi kuamka na ukaswali alfajiri, basi usifikie nyumbani moja kwa moja. Kaa barabarani jirani na nyumbani kwako, utizame makundi ya watoto wanaopelekwa kusoma dunia na wale ambao wanapelekwa kuisoma akhera. Utapata kujua haya ninayosema mimi ukweli wake na uongo wake. Ni wakina nani ambao wanatayarishwa kwa ajili ya kusema haya ninayosema mimi hapa, na wakina nani wanatayarishwa upande mwingine. Msemaji huyu akasema, walau anna alfabanin khalfahum hadimun kafa fakaifa bibanin khalfahu alfu hadimin. Kiswahili chake ni kwamba lau watapatikana watu wajenzi 1000 wameamua kujenga ukuta ulionyooka na wakawa wanaifanya kazi hiyo vizuri kwa weledi, kwa ustadi, na ukuta ukawa unaanza kuonekana, lakini nyuma yao kuna mmoja tu anayeamua kuubomoa ukuta ule, basi mmoja huyu anatosha kuwaharibia mpango wale watu 1000 walioamua kujenga. Lau wanapatikana wajenzi wazuri 1000 wanaamua kujenga ukuta, nyuma yao anapatikana mmoja anaubomoa ukuta ule. Huyu msemaji mwanachuoni anasema huyu mmoja huyu, wala sitake wa pili, kwa hichi anachokifanya dhidi ya kile wanachokifanya wenziwe, anatosha kuharibia mpango wao na ukuta huu hautosimama. Akauliza, fakaifa bibani, hali itakuwaje itakapokuwa mjenzi ni huyu mmoja tu, khalfahu alfu hadimin, lakini nyuma yake kuna wabomoaji ukuta ule 1000. Ndio hali tuliokuwa nayo sasa. Wajenzi ni wachache, wabomoaji ni wengi. Nimeanzisha hilo, lengo langu nataka niwasomee aya hii ya namba 41 Suratu Ra'd. Na kabla sijaifasiri, ni kitu gani kilichonipeleka mimi niyaseme hayo leo katika kadanasi ya Ijumaa yetu? Jawabu ni kwamba tunatakiwa twende kwa mazingatio. Muislamu yote asiende tu ili mradi anaamka analala, anaamka analala.
Inatakiwa kila akiamka atizame leo kuna nini tofauti na jana, leo kipya ni kipi tofauti na jana, leo niendeje, leo nijipangaje tofauti na jana. Ndani ya mwezi mmoja, kwa hisabu nilokuwa nayo mimi, tumezika takriban wanachuoni watano. Sina haja kuwataja majina hapa, lakini mwisho juzi tumemswalia mmoja hapa katika swala ya alasiri, Sheikh Salim Ibn al-Mubarak maarufu Mti Mkavu. Kitu hichi ndicho kilichonipa mimi leo niyaseme haya, kuwakumbusha ndugu zangu pamoja na kujikumbusha mimi. Waislamu, kufa ni kufa tu, kufa ni kufa tu. Aliyokufa katoka roho, na ndio maana huwezi ukakuta watu wawili wamekufa ukasema hawa wamekufa wawili, lakini huyu mmoja akafa sana, huyu mwingine kidogo kufa kwake ana afadhali. Utokee hiyo. Kufa kufa tu. Lakini kinachotizamwa kafa nani? Tunatakiwa tuzingatie hapa. Aliyokufa ni mtu gani? Ngoja nikukazie mafuhumu. Mtu mmoja aliwahi kwenda hospitali kutizama wagonjwa ili apate suna ya iyadatu almardha. Miongoni mwa suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuamua kuwatembelea wagonjwa na kuwaombea Mungu, ambayo suna wengi tumesahau. Huwezi kwenda kumwangalia mgonjwa ila anayekuhusu. Kama imepita mwezi mzima hakuna yoyote katika wanaokuhusu, kama sio rafiki yako wa karibu au ndugu yako, inawezekana ukapiga mwaka mzima hujawahi kwenda kwa wagonjwa, si Muhimbili wala Mwananyamala wala Temeke wala majumbani. Ni sunna ambayo tumeisahau. Mwenyezi Mungu aturudishe katika ukweli huo. Huyu bwana alikwenda kufanya sunna pasi na kujua nani yuko hospitali, ili mradi tu atimize sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alivyoingia pale mlangoni, vikawa kuna vitanda viwili vina wagonjwa wote anawajua. Kushotoni kwake ni mtu anayeumwa, lakini alikuwa ni matata sana upande wake, mtu akimwadhibu, akimtukana, wakati mwingine akimkosesha nusra. Lakini upande wa pili kuna mtu ambaye anaumwa, mtu anayemsaidia ni yule mtu ambaye kwamba lau atakuwa na tatizo akimwendea linatatuka. Akasema, akainua mikono, anaomba Mungu juu ya wagonjwa wale wawili. Akaanza kuonyesha upande wake wa kushoto, hadha fil firashi yamutu sahlan, kisha upande wa kulia, wa hadha mamatuhu lidatul mataibi, huyu wa upande huku anaumwa huyu na afe tu, potelea mbali, kifo chake huyu kwangu mimi ni sahali. Lakini huyu wa pili akifa ndiyo mwanzo wa kuzaliwa matatizo, nitaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo Mungu kaonaamua hawa wawili wanaoumwa nani wakufa, basi afe huyu, huyu mwingine mpe uhai. Ndio binadamu namna tulivyo. Ndio nikasema kufa ni kule kule tu, lakini kafa nani? Zingatia, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vifo hivi nilivyovitaja vya watu hawa watatu wanne, ambapo kwa mwaka mzima mimi nimepiga hesabu watu namna hiyo wamekufa takriban 15 tangu mwaka jana. Ukipata nafasi nifati Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na vifo ambao 15 kwa mwaka mzima tumevipoteza, anasema hivi: la mautu qabilatin ahwanu wa aisaru inda Allahi min mauti alimin. Kupotea, kuangamia, kufa kabila zima la Wasambaa au la Wapare, Wadigo, Wazaramu, Warangi, nyinyi Wazigua, kabila zima life kwa Mungu ni kitu chepesi tu, min mauti alimin, kuliko kifo cha mwanachuoni mlezi mmoja. Tumepoteza 15 kwa mwaka mzima. Ndani ya wiki mbili hizi, mimi peke yangu na wengine nyinyi mkwepo, tumezika watatu.
Na wawili katika hao tumewasalia msikitini kwetu hapa, wanachuoni waliotengeneza watu kwa umri wao, akatoka mtu kama yule ambaye kasimama hapa sasa hivi anakuhutubieni haya. Watu ambao walitizama vision yao wapatikane watu kama huyu wanaosema hivi, nyewe mnamsikiliza kwa miaka ijayo, wamepotea. Nini tunazingatia mimi na wewe, hasa katika nyakati hizi ambazo haki haina nguvu ukiangalia na ile batili? Kila siku zinakuja fikra mpya za kuharibu mambo, kila siku zinaletwa fikra mpya kwa gharama kubwa za kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku inakuja mipango mipya ya kuitia dunia katika ghadhabu na hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa watu ambao kwamba wanaiokoa dunia katika madhara, adhabu na chuki na hasira za Mungu wanapotea. Wewe uliokaa hapa unanisikiliza mimi, nini mipango yako ya baadaye? Unafikiria nini? Mwenyezi Mungu ndio anakuuliza katika aya namba 41 Suratul Ra'd, ukirudi kautizame msahafu wako leo. Awalam yarau, hivi nyie hamuoni? Bado hamjajipanga, hamjazingatia, hamjakaa mkafikiri na mkatuona anna na'ti al-ardha, tunaiendea hii ardhi, nankusuha min atrafiha, tunaipunguza nchani mwake. Maana ya Mwenyezi Mungu kuipunguza ardhi nchani mwake ni kuua watu hawa, wanaondoka watu hawa. Wallahu yahkum, Mungu anahukumu, la muakiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab, naye ni mwepesi wa kuhesabu. Tukitoka hapa, kila mmoja akajitahidi leo akafikirie katika ukoo wake ni nani atakuwa mwanachuoni atakayekuja kuokoa familia yake, nani atakayekuja kuwaambia umma wake hili ni haramu, hili ni halali, hili ni makuruhu, hili ni wajibu, hili ni mamduhu, hili ni sunna. Pamoja ya kwamba tunaamka asubuhi kutafuta nani atakuwa daktari wa ukoo, nani atakuwa injinia wa ukoo, nani atakuwa profesa wa ukoo, nani atakuwa mbunge wa ukoo. Leo ukitoka hapo kiasi maneno haya, hebu kakae kazingatie katika watoto unaowazaa mpaka wajukuu wako, nani atakuwa mwanachuoni atakayeokoa hawa wote, atakayemwambia injinia pamoja na uinjinia wako hichi ni halali, hichi ni haramu. Nani atakayekuja kusababisha wewe ukiingia kaburini atawaambia watu tusomeni Yasini angalau ya ndugu yetu huyu mzee wetu? Kalifikiria hilo. Awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, hali tuliokuwa nayo inatisha, lakini hatoweza kuona utishaji huo mtu ambaye kwamba hafikirii akhera. Ikiwa una mpango wa kukaa ukafikiri akhera na maisha yako yepi ambayo yanamridhi Mungu na yepi yanamchukiza, unaweza kuona hatari ambayo inatukabili mbele. Sio mchezo. Kiwango kidogo cha elimu na maarifa tuliokuwa nayo, na hii hali yetu ya kila mmoja anajishughulisha na majukumu yake ya kidunia, ikawa leo katika kila familia ukiwauliza, nyinyi hapo mlokaa hapa, hivi mafungu ya mirathi kwa mfano yako mangapi? Mungu ametaja katika Qur'ani mafungu ya mirathi ambapo kila mmoja anamuhusu katika sisi hapa kwamba ukifa utarithiwa. Hivi utarithiwa kwa mafungu mangapi?
Na anayetakiwa kukurithi ni nani na nani ambaye hatakiwi kukurithi? Jiulize hilo tu. Nani anajua hapo? Kama wapo hawafiki 20. Sasa 20 hawa ndio wanakufa, hali itakuwaje? Hivi nani anajua uhalali na uharamu wa mambo ya maisha tunaosema kila siku? Hukumu ni tano. Ili nakupa kuna hukumu tano kama Muislamu anatakiwa ajue. Wanasema wanachuoni, alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurim. Maisha ya mwanadamu yote yanapita katika hukumu hizo tano tu. Ima litakuwa jambo analolifanya ni wajibu au mandubu au makruhu au mubaha au halali au haramu. Alhukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurima. Nani anajua mipango hii katika maisha yake kila siku? Hawafiki 20 humu ndani, na kama wapo basi pia zimekaa vibaya vibaya. Hali ni hiyo ambapo Mwenyezi Mungu huko tunapokwenda ataenda kutuuliza juu ya uhalali na uharamu tunayoyasema au tunayafanya, juu ya umubah, juu ya umakruhu, juu ya wajibu na juu ya umandubu. Lakini wanaondoka au wanakufa kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Ibn Umar na wameipokea wanachuoni wengi ikiwa Imam Bukhari, Imam Muslim na Imam Tirmidhi na Imam Al-Albani ameisahihisha. Rudi katika vitabu vyao utaikuta hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijali au min ibadi au min an-nasi ala ikhtilafi riwaya. Hakika Mwenyezi Mungu haichukui elimu hii kuichukua na kuipokonya kutoka katika vifua wanaoijua miongoni mwa waja wake, la bal yakbidhu al-ilma biqabdhi au bimauti al-ulama. Mwenyezi Mungu huichukua elimu yake kwa kuwaua wataalamu wajuzi wa elimu. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka atakapohakikisha hamuachi hapa ulimwenguni mwanachuoni hata kipande, hata mmoja. Hali itakuwaje? Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu watawachukua viongozi sasa mashehe wajinga. Fasuilu, mashehe wajinga wale waliofanywa na watu kwa sababu ya kuvaa kofia na kanzu na kusema sema Kiarabu kisichokuwa na irabu. Ittakhadha nnasu ruusan juhalan, watu watawafanya wao ndio mashehe wao. Fasuilu, watawauliza masala mbalimbali juu ya halali na haramu zao, mubaha na mandugu zao, na wale nao hawatojirudisha nyuma. Faaftau, watajibu maswali yao bighairi ilmin, pasi na elimu ya sawasawa. Fadhallu, wao wenyewe watapotea, wa adhallu, na watawapoteza watu wenye kuwauliza. Eh bwana, kutembea kichwa wazi, halali haramu, mtu atajibu vyovyote tu. Iliwahi kutokea, mimi najua mtu aliwahi kuulizwa kuhusiana na mnyama kasa. Watu wa pwani wanamjua kasa, yuko samaki mmoja anafanana na kobe, kasa. Bwana, vipi kasa, halali au haramu? Yule jamaa ndio kichwa cha juhal akasema, unauliza kasa gani we? Kasa wako wawili, kuna kasa wa maulidi, yani kasa wa barazanji, na kasa wa Qur'ani. Yupo kasa katika barazanji, kasan humaya, na kuna kasa mwingine yupo katika Qur'ani, kasan dihaka. Unamuuliza kasa gani hapo? Kasan humaya au kasan dihaka? Kama unamuulizia kasan humaya, yule haramu, lakini kasan dihaka wa Qur'ani, huyu ni halali. Hiyo ndio hali mliokuwa nayo mitaani. Kwa nini? Kwa sababu bado hamjaliona hili ninalosema hapa leo. Wote mliokaa hapa leo mkaondoke, nendeni mkazizame hali za walimu wa madarasa zenu mitaani huko. Kwanza ni wangapi na wanaishi vipi na wana kiwango gani cha elimu? Na hali ndo kama hii, tunawazika watu. Na leo nikitoka hapa nikishuka, kuna wawili tunaenda kuwazika wanachuoni, ni wa vijana wadogo tu. Ustadhi Yahya Max atazikwa, ataswaliwa makuti na Awadhi Koba.
Ndugu yake yule Ustadhi Koba, yeye atazikwa kesho. Ni watu walikuwa wakijishughulisha na elimu, maisha yao ni dini. Akiamka dini, akishinda mchana dini, akilala dini, akiamka asubuhi dini. Kwa ajili yangu mimi na wewe tunawatia makaburini. Mimi na wewe hatujali, tunafanya kazi zetu. Wewe ukitoka asubuhi unakimbia dukani, wewe unakwenda ofisini, wewe unakimbilia gari lako, mwingine unakwenda shamba, mwingine ndio yeye tapeli mkubwa anasubiri barabarani na watapeli wengine, mwingine mwizi wa mifukoni, yeye anahama vituo tu vya mabasi, mwingine hana kazi, yeye kazi yake kuhama na kivuli. Leo yuko maskani hii, jua likiingia anakwenda maskani ile anacheza draft, akishamaliza draft la huko anakwenda kucheza keram, kesho anahama na klabu, leo Yanga, kesho Simba. Watu wa kweli wanakufa. Awalam yarau anna nati al-ardha min atrafiha wallahu yahkumu la muaqiba lihukmihi wa huwa sari'ul hisab. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutengeneze maisha yetu kwa ajili ya kutafuta yale anomridhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambayo pia ana kheri na sisi. Hivi ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tuwe. Mwanadamu lazima awe na tadabbur, lazima awe na tadhakkur, na lazima awe na tafakkur. Usikose hata kimoja katika maisha ya kila siku kwa sababu yako wewe na faida ya umma wako. Nimesema wanachuoni wa kujenga majumba tunao wengi sana, wanachuoni wa kujenga mabarabara tunao wengi sana, wanachuoni wa kututengenezea magari yetu yakiharibika tunao wengi sana, wanachuoni wa kuturekebishia TV zetu zikibuma tuko wengi sana, wanachuoni wa kutengenezea suti na makoti na kanzu zetu wako wengi sana, wanachuoni wa kutengeneza nyoyo zetu wako wangapi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atizami koti, atizami nyumba yako, atizami kiatu chako, atizami mwili wako. Mwenyezi Mungu anatizama moyo wako, wako wangapi? Mmoja katika wanachuoni aliifatwa, wewe vipi? Asubuhi, jioni, mchana, wewe kazi yako kuwasomesha watu Qur'ani tu, kuwasomesha hadithi tu, kuwasomesha sera tu, huna hata nyumba. Wenzio wanatafuta, wanajenga majumba huko ya ghorofa, wewe umekaa. Jawabu hili na mimi nalitoa na ndo namalizia hotuba yangu hii. Anasema hivi, abnil quluba, mimi najenga nyoyo za watu, wa ghairi yabnil qura, wengine wache wajenge miji. Washatanan baina alqulubi wa rijala, kuna tofauti kubwa kati ya ufundi wangu mimi kuwatengezea watu nyoyo zao na hiyo wanaotengenezwa huko. Tizameni nyie, wangapi wametengeza barabara nzuri nzuri kwa gharama kubwa zilizotoka katika mabunge na serikali zetu. Baada ya kukamilika barabara zile au kabla hazijakamilika, wanakuja wezi wanaiba mifuniko ya barabara, wanaiba sementi za barabara, wanachomoa taa za barabara. Unajua sababu yake nini? Yule aliyojenga ile barabara hakufikiria wapitao kwamba wanazo nyoyo za ihsani, za kujitambua, za huruma, za kujua halali na haramu. Ndio wanapelekea kutoboa mabarabara. Umumu tuna watu tele. Mimi nasema maneno haya, lakini yeye anamvizia mtu amchomolee simu yake mfukoni, lakini mwingine hapa hapa anakutaimu uondoke akuibie kiatu chako. Moyo wake huu ule mkosa wa kutengeneza. Wanakufa wanachuoni, wanapotea wanachuoni wetu. Tena sio wanachuoni tu, wanachuoni waliokuwa wakiwajibika kwa kulea nyoyo zetu wanaondoka. Na kuombeni mkitoka hapa kwa maneno haya leo marefu kweli kweli yanayotoka katika mtima wa moyo wangu, tukakae tufikirie katika mitaa yetu, kata zetu, wilaya zetu, ni nani mwanachuoni atakayetuwezea huko, atakayetushika maisha yetu.